Mankind did its best to defend itself against Doom, but even their greatest weapons were as nothing before Doom's power.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo ndani ya Deep Dive na Vibanda Umiza tunaenda kumdiscuss au tunaenda kudiscuss karakta moja hivi inayoitwa Dr. Victor Von Doom. Na kama tunavyofahamu sasa, Dr. Victor Von Doom ndio atakuwa adui mkuu katika movie ya Avengers Doomsday pamoja na movie ya Avengers Secret Wars. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza sasa, je, huyu Dr. Victor Von Doom ni nani hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisite kusubscribe. Na Dr. Victor Von Doom sasa alizaliwa katika sehemu moja hivi ndani ya ulimwengu wa MCU inaitwa Latveria. Na Latveria sasa ni nchi fulani hivi ambayo ipo Ulaya Mashariki, na nchi sasa ilikuwa imepakana na nchi moja hivi ndani ya ulimwengu wa MCU tunayoita Sokovia. Na kwa wale washikaji ambao wanaojua vizuri ulimwengu wa MCU, Sokovia tuliona vizuri katika movie ya Avengers The Age of Ultron. Na kwa bahati mbaya sasa nchi Sokovia ni nchi ambayo ilisambaratishwa kama tulivyoona katika movie ya Avengers The Age of Ultron. Na ili eneo sasa ni eneo fulani hivi ambao anatoka mchawi mmoja mkubwa sana maarufu ndani ya ulimwengu wa MCU anaitwa Wanda Maximoff aka Scarlet Witch. Na vile vile ni sehemu ambayo anatoka mchizi mmoja hivi anaitwa Baron Zemo. Kwa hiyo sasa ili eneo zima lote la Ulaya Mashariki ni eneo ambalo limejaa uchawi pamoja na teknolojia, na hii ndio sababu sasa Dr. Victor Von Doom ana nguvu zote za kichawi pamoja na nguvu za kiteknolojia. Na kama ninavyosema ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, there is always a fine line between magic and science. Kwa hiyo inamaanisha sasa siku zote kuna mstari mwembamba sana kati ya uchawi pamoja na teknolojia. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza hapa ni kwamba ilikuwaje kuwaje sasa huyu Dr. Victor Von Doom akawa na nguvu za kichawi pamoja na nguvu za kiteknolojia? Na swali jingine kubwa kabisa la kujiuliza, ilikuwaje sasa mpaka Victor Von Doom akawa anavaa maski ambayo tunaiona hapa? So Victor alizaliwa katika familia moja hivi ya Majipsi. Babake mzazi alikuwa akiitwa Wernher Von Doom, na kwa upande mwingine pia mama yake mzazi alikuwa akiitwa Cynthia Von Doom. Na Majipsi hawa sometimes tulikuwa tukiwaita Roman people, na ni aina watu hivi ambao wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine barani Ulaya. Na hii issue sasa ya Majipsi au Roman people kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine aka nomads iliyofanywa wachukiwe sana barani Ulaya. Na kiuhalisia hii ni historia ya kweli. Ukiingia Ulaya sasa hivi hawa watu Majipsi hawa au Roman people wanachukiwa sana, na asilimia kubwa wanaishi katika mazingira magumu. Na katika ulimwengu wa sinema sasa karakta maarufu kabisa ambayo ni Gypsy ni karakta hii ya Baba Yaga aka Jillian Jovanovic aka John Wick. Na kutokana na hilo sasa, tukirudi pande za Latveria, Majipsi ambao walikuwa wakiishi katika nchi ya Latveria walikuwa wakionewa sana na mfalme wa Latveria. Kutokana na hilo sasa, mama yake na Victor huyu aka Cynthia Von Doom akaamua sasa kutumia uchawi ili kulinda jamii ya Majipsi. Na Cynthia sasa akaamua kutafuta mikoba pamoja na vitabu vya kichawi, akaenda kufanyia agano la damu na shetani mmoja hivi au demon anaitwa Mephisto, ambaye Mephisto sasa alikuwa ni mfalme wa dimension moja au ulimwengu mmoja hivi unaoitwa Kuzimu. Na kwa washikaji sasa ambao wanajua vizuri ulimwengu wa MCU, kuzimu au mbinguni au sehemu ambapo majini wanaishi, mara nyingi tunatumia neno dimension au ulimwengu. Kwa hiyo sasa huyu Mephisto ambaye ni kama Lucifer fulani au kama shetani fulani hivi alikuwa ndo mfalme wa dimension ya kuzimu. Na kama unavyofahamu sasa, katika ulimwengu wa kichawi au ulimwengu wa nguvu za giza, unapofanya maagano ya kichawi haya au maagano ya nguvu za giza, mara nyingi sasa kunakuwa kuna masharti. Na sharti ambalo Mephisto alimpa Cynthia Von Doom ilikuwa ni kwamba sasa atampa nguvu hizi nguvu za giza ambazo zitamsaidia kupambana na majeshi haya ya mfalme wa Latveria, ila vile vile pia atahitaji roho yake. Yani roho yake sasa, hii roho ya Cynthia Von Doom itamilikiwa na Mephisto. Kwa inamaanisha roho yake itaingia moja kwa moja kuzimu aka hell au katika dimension ya kuzimu. Na kweli sasa Cynthia Von Doom akafanikiwa kupata nguvu za giza hizi, na vile vile alifanikiwa kuua wanajeshi wengi sana wa Latveria. Ila kwa bahati mbaya hizi nguvu za giza zilikuwa kubwa sana kiasi kwamba Cynthia Von Doom alishindwa kuzicontrol, na kwa bahati mbaya sasa hizi nguvu zikaanza kuua watoto ambao wanaishi katika nchi ya Latveria. Na kutokana na hilo sasa Cynthia Von Doom akaamua kuziachia hizi nguvu, ila sasa ilikuwa too late, na kwa bahati mbaya anafariki dunia na roho yake inaingia moja kwa moja kuzimu na kumilikiwa na ushetani au Lucifer aka Mephisto.
Ila kabla ya kufa kwake sasa, Cynthia Von Doom alimsisitizia mume wake huyu Wernher Von Doom kuwapiga uagaragaza aifiche mikoba ya kichawi isije kuonekana na mtoto wao huyu Victor Von Doom. Na kwa upande mwingine pia Wernher Von Doom naye pia alikuwa ni mganga fulani hivi, ila uponyaji wake ulikuwa ni uponyaji ambao hautumii nguvu za giza. Na siku moja sasa alishindwa kabisa yani kumsaidia mke wa mfalme wa Latveria, na kutokana na hili sasa mfalme wa Latveria akaamua kukimbiza yeye pamoja na mwanae huyu Victor Von Doom. Na kwa bahati mbaya sasa wakati akikimbia baba yake huyu na Victor Von Doom aka Wernher Von Doom anafariki dunia. Kwa hiyo tunaweza kusema sasa Victor Von Doom kuanzia sasa alikuwa ni yatima, na vifo vya wazazi wake wote wawili vilisababishwa na kiongozi wa nchi inaitwa Latveria. Na baadaye kabisa Victor Von Doom alipofikisha umri wa miaka 11 alifanikiwa kuvipata vikoba vya kichawi vile vya mama yake mzazi, na kuanzia hapo sasa Victor Von Doom akaanza kujifunza uchawi. Na plani kubwa kabisa ya Victor Von Doom ilikuwa ni kumuokoa mama yake au kuokoa roho ya mama yake ambayo kipindi hicho ilikuwa ikimilikiwa na Lucifer au shetani anaitwa Mephisto katika dimension ya kuzimu. Na ule uchawi ambao tunaona hapa sasa, uchawi ambao Victor Von Doom alikuwa akijifunza ni ule uchawi fulani ambao unafanana sana na ule uchawi wa Doctor Strange, na vile vile na uchawi ambao unafanana sana na Scarlet Witch. Na kwa upande mwingine pia Victor Von Doom alikuwa ni genius fulani hivi, na kutokana na hilo akaanza kujifunza mambo ya teknolojia. Na hizi sifa za Victor Von Doom zilikuwa kubwa sana kiasi kwamba yani sifa zake zilikuwa za kimataifa. Ikafika hatua sasa chuo fulani nchini Marekani kikaamua kuja kumchukua na kumchukua Victor Von Doom na kumpeleka moja kwa moja pande za Marekani kwa ajili ya kusoma chuo. Na huko sasa Victor Von Doom ndiko ambako alikutana na mchizi mmoja hivi anayeitwa Reed Richards aka Mr Fantastic. Kumbuka sasa wote wawili walikuwa ni magenius na vile vile walikuwa darasa moja. Kwa tunaweza kusema siri bifu kati ya Mr Fantastic Reed Richards pamoja na Victor Von Doom zilianzia hapa. Na kumbuka misheni kubwa kabisa ya Dr. Von Doom ilikuwa sasa ni kuokoa roho ya mama yake ambayo kipindi hicho ilikuwa kuzimu ikimilikiwa na Mephisto. Na hapa chuoni sasa Victor Von Doom akaamua kutengeneza mashine special ambayo mashine sasa inakuwa na uwezo wa kufungua poto kutoka duniani na kuelekea moja kwa moja kuzimu kwa nia sasa ya kumuokoa mama yake. Ila kwa bahati mbaya sasa hii mashine ilikuwa na hitilafu fulani, na ni hitilafu fulani hivi ambayo Richard aliweza kuigundua. Ila kwa bahati mbaya sasa wakati Victor Von Doom akitumia hii mashine, hii mashine inalipuka na kwa bahati mbaya zaidi inamharibu sura yake. Na Victor Von Doom sasa kutokana na hii mashine ambayo itengeneza ambayo ilikuwa haiendani na sheria za chuo, anafukuzwa chuo. Na kutokana na hilo Victor Von Doom anaamua kwenda pande za Tibet huko ndani ndani huko na kuishi na watu fulani hivi ambao ni kama mamanki fulani hivi. Na hii issue sasa ya masupahero kuchomoka kutoka sehemu moja kwenda milimani huko na kuishi na watu fulani ambao ni mamanki au jamii ya watu fulani tumeiona kwa Doctor Strange kupitia movie ya kwanza kabisa ya Doctor Strange, na vile vile tumeiona kwa Bruce Wayne kupitia movie moja ya kibabe inayoitwa Batman Begins. Kwa hiyo sasa Victor Von Doom baada ya kuishi na watu, hii jamii ya watu sasa ndio watu ambao walimtengenezea ile suti yake ya chuma ambayo tunaiona hapa, na vile vile ndio watu ambao walimtengenezea hii maski kwa ajili ya kuficha uso wake. Yaani inasemekana uso wake sasa baada ya mashine kulipuka iliharibika vibaya sana. Na baada ya Victor Von Doom kutuliza akili sasa ndo anabadilika kutoka Victor Von Doom ambao tumemzoea wa kawaida na kuwa Dr. Doom. Na misheni yake ya kwanza kabisa ni kwenda moja kwa moja ndani ya Latveria na kuikomboa Latveria. Na baadaye sasa akaja kuwa kama mfalme fulani au kiongozi wa nchi ya Latveria, na vile vile aliibadilisha nchi ya Latveria kutoka nchi ya kawaida na kuwa nchi moja ya kibabe sana katika teknolojia. Ila misheni kubwa kabisa katika maisha yake ndio hiyo misheni ya kuikomboa roho ya mama yake kutoka katika dimension ya kuzimu, ambayo dimension iko chini ya ujamaa anaitwa Mephisto. Na nia yake sasa ya kutafuta teknolojia au njia yoyote ile ya kumkomboa mama yake pamoja na kuprotect au kuiprotect nchi ya Latveria ndio ambayo ilimsababisha apigane na masupahero mbalimbali, mfano Fantastic Four na vile vile bila kusahau Black Panther. Na ndio maana sasa katika movie ya Black Panther 2 tulitarajia kumsikia au kumuona Dr. Doom, kwa sababu sasa alikuwa na mpango wa kutafuta teknolojia ya Vibranium ambayo ilikuwa chini ya bahari. Ila kwa bahati mbaya sasa historia tukuipata ndani ya Black Panther 2. Kwa hadi kwa sasa nadhani unaweza kupata picha Dr. Doom ni nani, anatoka wapi na anaelekea wapi. Na kwa breakdown zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.